Sawa, lakini kwa jinsi Agnes alivyokuwa serious, huenda kukawa na jambo baya linaweza likatokea mbele yetu.
Keti, ondoa shaka, hamna kitu kibaya kitakachotokea. Acha tumwamini lecturer na tuendelee na safari.
Hata kama msitu huu ni salama kwetu, lakini bado kuna watu katika huu msitu, maisha yao yatakuwa hatarini sana.
Michael, wewe unamwelewa huyo jamaa?
Achana na uchizi, mimi nishamzoea. Hebu tuondoke.
Karibuni sana Swahaba Basic Services. Je, mnahitaji bidhaa zilizo bora tena kwa bei iliyo nafuu? Swahaba Basic Services ni wauzaji na wasambazaji wa furnitures na vifaa vya electronics kama vile kitchen cabinet, lakini pia tuna magodoro, bed sofa, bed box, vitanda vya chuma pamoja na vya mbao. Lakini pia kuna vifaa vya electronics kama vile sabufa, TV, majagi ya kuchemshia maji, blender, fridge pamoja na rice cooker. Ila kubwa kuliko vyote, bidhaa zote tunauza kwa bei nafuu sana na tena kwa free delivery, tunakufikishia popote ulipo. Karibuni sana. Swahaba Basic Services tunapatikana Moshi, mkabala na Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, barabara inayoelekea ushirika wa Neema. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Swahaba Basic Services kwa upande wa Instagram, lakini pia Facebook tunajulikana kwa Swahaba Basic Services. Swahaba Basic Services, bidhaa bora kwa bei nafuu. Karibuni sana.
Jamani, hili ndio eneo ambalo tutakuwa tunapumzika na kukutana kwa pamoja baada ya kumaliza mizunguko yetu. Nitoe angalizo, nawaombeni sana mtembee watu wawili wawili kwa ajili ya usalama wetu. Sawa jamani? Na naombeni mtekeleze nao waelekeza.
Usitake kuniambia wewe ndio tulikuwa tunawasiliana muda wote huo kimapenzi.
Samahani sana kwa kutokuwa muwazi kwako tangu mwanzo. Naomba unisamehe. Yuda, nakupenda sana. Hicho ndio kitu pekee ambacho sijawahi kukuongopea kamwe. Sasa
Sasa kama unanipenda kweli, kwa nini ulishindwa kuwa muwazi ukanidanganya mpaka jina, hali ya kuwa kabisa wote tunasoma darasa moja?
Hatimaye leo nimefanikiwa kumjua nguruwe anayelazimisha kulala kwenye chaka la simba. Bro, nikupe tu onyo tena kwa sauti ya Kisabato. Kuanzia sasa hupaswi kuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi au ukaribu wa aina yoyote na huyu binti, na ukumbuke kwamba demokrasia ikifeli, udikteta huchukua nafasi.
Mary, huyu jamaa ni nani?
Yuda, ndio maana sikutaka tuonane toka mwanzo. Nilijua kabisa kwa kufanya hivi maisha yako yatakuwa hatarini tena sana. Huyu aliyetoka hapa muda sio mrefu ni miongoni mwa walinzi wa baba walioajiriwa kwa ajili ya kunilinda mimi hapa.
Mary, una maana gani kusema hivyo? Na kwa nini babako haja kuwekea ulinzi kiasi hicho? Kwani wewe ni nani?
Tuliza kwanza pressure. Nitakwambia kila kitu leo, nitakwambia ukweli wote kuhusu maisha yako. Niahidi kwamba utanielewa. Mimi hapa ni mtoto wa Kamevunda Myao, mfanyabiashara mkubwa sana wa madini hapa Tanzania na nje ya nchi. Ana maadui wengi sana, kwa hiyo ndio maana ameamua kuniwekea mimi hapa ili walinzi.
Mary, kwa hali yangu ya kiuchumi na nature ya familia yenu, nimeona kuna gap kubwa sana kati yangu mimi na wewe. Yaani ukijumlisha na hivi vitisho vya huyu mlinzi, basi nimejikuta nakata tamaa ghafla kabisa.
Unayoyuda, hupaswi kukata tamaa. Kumbuka kuwa siku zote hisia za mapenzi hazichagui hali ya uchumi, cheo au kazi ya mtu. Relax Yuda, nipende nikupende. Hayo mengine niachie mimi hapa, nitajua cha kufanya. Silo, nitajua namna ya kuongea naye. Niamini bana.
Na iwe kweli.
Jali wewe.
Mara moja. Na mazungumzo na wewe. Sinaongea na wewe.
Hivi wewe vipi? Mbona kama unataka kufosi mambo? Aya basi mimi sitaki kuongea na wewe. Unaweza ukaondoka, uendelee na mishe zako. Niache bwana.
Wa vipi? Mtu ameshakwambia hataki kuongea na wewe, alafu endelea kumshikilia. Haya ni matumizi mengi ya nguvu bila akili bro. Hebu fanya uondoke basi.
Sikiliza nikwambie. Sijaja hapa kuongea na dubu kama wewe. Nimekuja kuongea na huyu mstari. Sio unanipata vizuri?
Ondoka basi.
Vincent. Hivi una akili timamu wewe? Imefikia hatua ya kumpiga mwenzako na kumtoa damu. Michael!
Tuondoke.
Jamani, kuna nini? Mimi sielewi, nimesikia kelele lecturer, ni nini huku?
Watu uelewi.
Au nini?
Baada ya kutoa maneno ueleweke, unalialia tu hapa.
Mimi nimesikia kelele, hata sielewi ni nini kinachoendelea.
Kitu gani kinaendelea jamani? Mbona sikia kelele jamani, wengine tuna pressure jamani.
Wewe shida unapolialia mimi naelewaje hapa? Toa maelezo maeleweke basi. Shida nini? Shida nini mbona kelele?
Tumeisha sisi jamani.
Shida nini? Mimi kelele kwani shida nini?
Ni hujasikia kelele?
Sijui shida nini.
Jamani, rudisheni nyumbani. Michael! Michael kafanyaje?
Sawa, Michael. Michael.
Michael nini? Michael nini? Michael kachukuliwa na mzimu.
Tangu mwanzo nimeambiwa kuna mzimu na huyo mzimu yupo anapata harufu ya damu. Kwa hiyo inabidi tutembee vizuri ili usijikwae asije akakuchukua.
Mimi naona kama mnapoteza muda tu. Tumeshazidisha kabisa toka mwanzo, huu msitu una maajabu. Lakini bado mnaendelea kuipa ngonjera tu. Hapa siwezi kaendelea kubaki, mimi naondoka.
Nakuuliza Mola wangu, Nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu niwapishe, ama ardhi ipasuke, mateso niyaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja night kisa mapenzi, wengine wanaloga night kisa mapenzi, familia zelewani eti kisa mapenzi.